Kuhusiana na Ngorongoro wanalia, lakini mnawaona nyani tu, mnatuona nyani tu. Mwanadamu usipomtriti kibinadamu, manake umemweka kwenye fungu la wanyama, na anaweza akachukua eneo lolote la mnyama. Mwacheni mtoto, mwacheni mtoto. Razaba Bagamoyo wanalia, mimi nimeimba, nimeweka humo na picha zangu, nimeongea sana. Huyo mtoto kachukua maneno, kachukua maneno yangu mimi, kachukua maneno. Mwacheni mtoto, nichukueni mimi. Mwacheni mtoto, nichukueni mimi. Mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, nichukueni mimi, mwacheni mtoto. RPC wa Mbeya, RCO wa Mbeya, serikali ya Tanzania, mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, nichukueni mimi, mwacheni mtoto.
Jeshi la Polisi mkoa wa Mbeya pia linamshikilia mwimbaji mmoja wa nyimbo za Injili anaitwa Sifa Bonaventura Bujuni. Huyu ana umri wa miaka 25, ni mkazi wa Isyesye jijini Mbeya, kwa tuhuma za kuimba wimbo wenye maudhui ya uchochezi na kurusha kwenye mitandao ya kijamii. Ninaposema wimbo wa uchochezi ni kwamba kwanza maudhui yake hayaendani kabisa na taratibu za kutunga nyimbo. Kwa hiyo ameweka maudhui yake yeye mwenyewe ambayo yanaenda kinyume kabisa na maadili ya Kitanzania, na hivyo kutengeneza mazingira ya wananchi au Watanzania kuanza kuwa na kujenga fikra za kuwa na chuki na serikali yao kwa sababu zake yeye mwenyewe. Kwa hiyo mtuhumiwa huyu sisi jeshi la polisi tumemkamata mnamo tarehe 13 mwaka mnamo tarehe 13 mwezi wa 9 mwaka 2023 huko Isyesye jijini Mbeya, baada ya huo wimbo kuimba kwenye maeneo mbalimbali ukiwa na maudhui hayo ya uchochezi dhidi ya serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Na baada ya kuwa ameutunga aliweza kuusambaza kupitia mitandao ya kijamii pamoja na mitandao mingine na kurusha kwenye YouTube. Mtuhumiwa anaendelea kuhojiwa na jeshi la polisi kujua ni kwa nini anatunga nyimbo hizi, nani amemtuma, na je, yeye ni Mtanzania? Na kama si Mtanzania basi pia jeshi la uhamiaji litatupa taarifa zake. Kwa hiyo bado tunaendelea kumchunguza, lakini kama ni Mtanzania na anaendelea kufaidi mema yote haya ambayo yanafanyika katika nchi hii kwa sasa chini ya serikali hii ya awamu ya sita, baada ya uchunguzi kwa kweli tutamfikisha mahakamani, kwa sababu anachokifanya huyu mtuhumiwa ni kuleta taharuki katika jamii.
RPC Kuzuga au mwandishi wa habari wa Busokelo TV umetuhabarisha eneo moja tu, kuna eneo lingine haujatuhabarisha. Ama RPC Kuzuga haujazungumzia pia na mpiga kinanda au producer aliyerekodi wimbo huo, naye mnamshikilia. Narudia tena, RPC Kuzuga au mwandishi wa habari wa Busokelo TV, ambako ndiko tumeiona habari hii kwa haraka haraka, aidha haujachukua kipande chote alichozungumzia RPC Kuzuga na hatujakiona kwenye chombo kingine cha habari, ama RPC Kuzuga haujaongea kwamba hajakamatwa mmoja tu, amekamatwa na producer aliyetengeneza huo wimbo. Amekamatwa na producer aliyetengeneza huo wimbo. Kwa hiyo ni vema sana hiyo habari, aidha mwandishi wa habari uimalizie, ama RPC Kuzuga uizungumzie ili iwe kamili kwamba kwa sasa ukiimbwa wimbo na producer anakamatwa. Si ndo mumeanzia hapa? Sijui ndo mmeanzia hapa, kwa sababu hata producer aliyerekodi huo wimbo alikamatwa, na hamjazungumzia kwamba na vyombo vyote vya studio hiyo vilichukuliwa. Vyema sana, hiyo habari muiweke vizuri. Lakini nirudi sasa kumzungumzia Sifa, huyo binti ambaye inasemekana kaimba wimbo wa uchochezi. Mimi ndiye Mbarikiwa, mimi ndiye baba yake, anaishi nyumbani kwangu. Alipotunga wimbo huo niliuona, na ndio maana mara kadhaa nimesema mwacheni mtoto, hamna shida. Tatizo mlilo nalo sio watoto hao mnaohangaika nao, tatizo ni Mbarikiwa. Ndiyo, aliimba kwa utashi wake, aliimba kwa moyo wake, lakini aliimba kitu ambacho mimi nimeshakizungumza sana. Nishikeni mimi, nishikeni mimi, mwacheni huyo mtoto. Moja, naanza kuzungumza moja moja. Wimbo ama maudhui ya mnatuona nyani tu, huo wimbo nimeshautoa nadhani mtandaoni una mwaka mmoja au miaka miwili hivi, una mwaka mmoja huo wimbo mnatuona nyani tu. Nimesema Mwafrika hata ujipendekezeje kwa wazungu wanakuona nyani tu. Kama neno kosa ni kutuona nyani tu, kutuona nyani tu. Kama kosa ni kutuona nyani tu, basi mimi nimeshaimba huo wimbo. Kama kosa ni kusema unaniona nyani, ndo uchochezi. Wazungu wanatuona nyani au serikali mnatuona nyani, basi aliyeimba namba moja ni mimi, ni mimi. Na nianzie hapo kwenye eneo la mnaona, mnatuona nyani, mnatuona nyani. Kuna waliosema sisi chawa, sio tu mama anatuona chawa, sisi ni chawa wa mama, na ambao mama husika pia amesema hawa chawa wangu hawa, amesema hawa chawa wangu, chawa wangu. Kosa ni aina ya kitu ulichokifananisha. Mimi nadhani chawa ndo kichafu zaidi. Chawa kinatokana na uchafu. Hiyo ni tafsiri ya kwamba mama wewe ni mchafu. Hilo ndo mungeliita tusi hilo. Mungeliita tusi hilo. Hiyo ni tafsiri ya kwamba mama wewe ni mchafu na unazalisha chawa, na sisi ni chawa wako. Kazi yako ni kuharibu utu wa watu na maisha ya watu. Hilo ndo mungeliita tusi. Lakini mmekwenda kwa huyu ambaye amesema mnatuona nyani tu. Niwaelezee kwenye Biblia wako watu waliambiwa enyi majoka, wana wa majoka. Wako watu akina Herode waliambiwa mbweha, kamwambieni yule mbweha, aliambiwa na Yesu. Wako watu waliambiwa mbwa mfu na majina mengine mengi ya wanyama. Walifananishwa hivyo, waliambiwa hivyo wakiwa wanatoa fafanuzi ya neno gani na kitu gani wanataka kieleweke kwenye jamii. Lakini mimi nadhani kama kuna kitu kichafu ambacho rais katukanwa, rais katukanwa na kajitukana, katukanwa na kajitukana, ni kwenye eneo aliyosema chawa wangu, chawa wangu, na wale waliosema sisi chawa wa mama, chawa tuliotoka kwa mama, ambao kazi yetu ni kwenda kufanya kazi anayotaka mama. Chawa hawana kazi nyingine zaidi ya kung'ata, kukera, kuudhi na kuharibu. Hilo nimemaliza. Jambo la pili ni maudhui. Kama sasa hilo itakwepa, kwa sababu nilimuuliza OCCID kosa la huyu binti ni nini? Akaniambia ni kule kusema lilipoingilia uchochezi. Nilimuuliza lilipoingilia uchochezi ni wapi?
Akasema ni pale aliposema serikali mnatuona Watanzania mnatuona nyani tu. Akasema okay, ngoja nifafanue sasa. Hawa kati ya aliyesema mnatuona nyani na hawa aliyesema mnatuona chawa, lipi ambalo lingekuwa tusi? Na Samia kabisa akasema chawa wangu, lipi ambalo lingekuwa lina fedhehi utu wa mtu? Hiyo inawezekana wengine mkija kutoa majibu ya wimbo hauna maudhui ya utunzi wa wimbo na pengine kwamba una uchochezi, ilo mkakwepa mkaja kwenye maneno mengine aliyozungumza. Mimi nasema mwacheni mtoto, na pia mfahamu hapa shida sio huo wimbo, shida huyo mtoto alitoa ongereni na klipu nyingine aliyotoa baadaye, anasema nampongeza RCO wa Mbeya Andrew Kantimbo. Hapo mi najua kabisa Andrew Kantimbo kamchukua huyu mtoto ili aangushie humo hasira zake, aangushie humo hasira zake, na yeye iwe namna fulani ya kwamba jamani, na mimi nimewafanyia kazi nyingi, lakini nashambuliwa, na mimi naomba mnisaidie sana kwenye huyu hawa wanaoniattack. Andrew Kantimbo nimemwattack mimi kwa sababu ya ubaya wa moyo wake na makusudio mabaya aliyonayo juu ya utu wa watu na hasa utu wangu. Sasa twende kwenye mambo mengine. Mambo mengine huyo mtoto kama kayaimba kaiga kwangu, mimi nimearudia sana, nimearudia sana. Moja ya eneo kasema Mbarikiwa, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa aliyeondolewa Said Hussein Mansur ameua mtoto wake, amelalamika. Badala ya kumsikiliza mmempa na kesi. Ushahidi uliotolewa uendani na kesi. Nendeni mahakamani kaulize mashahidi mliowatuma, walikuwa wajui hata tarehe ya kosa lilifanyika lini, kesi ilifunguliwa lini, aliyeshtaki hiyo kesi ni nani? Kwa sababu aliyeshtaki hiyo kesi sio Said Hussein Mansur. Mimi nilitaja Said Hussein Mansur. Aliyeshtaki hiyo kesi ni Andrew Kantimbo. Ameshtaki yeye, amekuwa Said Hussein Mansur, amekuwa Said Hussein Mansur huyo ndo aliyeshtaki. Mashahidi wote waliotoa maaskari watatu walibaki wametoa macho tu. Nendeni mkaone vielelezo vyote alivyoleta nilivikataa. Vipo vielelezo ambavyo hakimu alipambana tu kuvipitisha, lakini walibaki wanacheka pale. Vyote vilikuwa havistahili, havina kazi yoyote. Kuhusiana na Ngorongoro wanalia, lakini mnawaona nyani tu, mnatuona nyani tu. Mwanadamu usipomtriti kibinadamu, manake umemweka kwenye fungu la wanyama, na anaweza akachukua eneo lolote la mnyama. Mwacheni mtoto, mwacheni mtoto. Razaba Bagamoyo wanalia, mimi nimeimba, nimeweka humo na picha zangu, nimeongea sana. Huyo mtoto kachukua maneno, kachukua maneno yangu mimi, kachukua maneno. Mwacheni mtoto, nichukueni mimi. Mwacheni mtoto, nichukueni mimi. Mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, nichukueni mimi, mwacheni mtoto. RPC wa Mbeya, RCO wa Mbeya, serikali ya Tanzania, mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, nichukueni mimi, mwacheni mtoto. Hivyo vya uraia ni kweli, ni kweli wao kwao ni Kagera kwa kina Bujune, najua huko mtaanza kusukumia Rwanda na Burundi, lakini mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, mwacheni mtoto kazaliwa Tanzania, mwacheni mtoto kasomea Tanzania, mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, mwacheni mtoto. Mmeshamkalisha zaidi ya siku 4, analala kwenye baridi peke yake kwenye chumba. Mwacheni mtoto, mwacheni mtoto. Samia, mwache mtoto. Serikali ya Samia, mwache mtoto. Kweli huu ni wakati wa dhiki kuu. Kweli huu ni wakati ambao wenye haki tutateseka, lakini hatutaacha, hatutaacha kuongea lile tuliloliona na kulisikia, hatutaacha kuongea, hatutaacha. Ndio niwekeni gerezani mimi, tatizo ni mimi. Mimi nalalamikia Said Hussein Mansur kaua mwanangu, tena kajitapa mbele yangu, mbele ya mtu ambaye alimtuma, Mimi ndo nalalamika, mimi na nimeimba na wimbo kwamba Mungu umeamua niumize niwe sauti ya wanaolia. Nilikuwa sauti ya wanaolia before, lakini kwa sasa ni sauti ya wanaolia kwa sababu sina hata cha kupoteza, sina hata nachojua sasa hiki kimebaki naweza nikakiokoa. Mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, mwacheni mtoto. Lakini pia mzungumzie swala la producer, na mmemchukua kwa ajili ya nini? Mmemchukua kwa ajili ya nini? Mmekuwa BASATA wenyewe, bodi ya filamu wenyewe, TCRA wenyewe, mahakama wenyewe. Zungumzeni. Akina Nay wa Mitego walipoimba nyimbo mkakataza wimbo, mlichukua na producer, mlichukua na vyombo vyao, mliwaweka ndani kwa sababu ya uchochezi. No, pana jambo lingine la ziada. Andrew Kantimbo, nyosha maelezo, nyosha maelezo. Huyo mtoto katoa na klipu nyingine amekuzungumzia. Hiyo ndio iliyopelekea hasira nyingi, na ndio maana siku ile tu ulipokuwa na mhoji, walipokuwa na mhoji wasaidizi wako, mimi nilikuwa pale, tulikuwa na barua yake ya dhamana pale, tulikuwa na barua yake ya dhamana, ukutoa hata nafasi ya dhamana, ukampakia moja kwa moja kwenye gari na kusema kwamba huyu naenda naye, hakuna mjadala, hakuna maelezo. Mimi nilikuwa ndani kwenye ofisi ya RPC, hamkunitoa hata kusema mtoto wako tunaondoka naye. Waumini wangu waliojaribu kuwafuata pale, waliokufuata Andrew Kantimbo, hawakutoa ushirikiano, haukutoa nafasi ya dhamana. Mnachunguza nini ambacho hakina dhamana kwenye kosa mnaloita la uchochezi? Mwacheni mtoto, mwacheni mtoto, mwacheni mtoto. Lakini producer, mbona hamjamzungumzia? Au mwandishi wa habari hujarusha habari yote? Tusikie na producer naye, tusikie na producer naye tunaingia kwenye uraia, sijui naye sijui ni mwajiriwa wa BASATA, kwamba wimbo unapokuja ana vipimo vya kujua wimbo huu hautakiwi kwenye jamii. Kwa sababu mimi ninachojua hata BASATA hawasemi lete tungo ya wimbo, hawasemi lete tungo ya wimbo tuikague kabla hujaingiza studio. Hata BASATA wanasema lete wimbo ukiwa umeimbwa. Hapo lingekuwa kosa la BASATA, kosa la mwimbaji na producer je? Na niweke angalio tu la mbele. Habari ambayo nilisikia niambiwa kuna mahali aliandikiwa tu maelezo na kuambia saini hapa, na kwa kuwa hajui. Isipokuwa tuko kwenye wakati uliotabiriwa na Biblia na serikali na yote mnayofanya mlitabiriwa, ila watu kama Mbarikiwa pia nilitabiriwa. Magufuli aliwahi kusema zamani alizokuwa na tabiri zitakuja na ziliwahi kupita. Anasema mwenye cheo na mwenye mali alikuwa na uwezo wa kukutukana na kufanyia chochote na anakufunga wewe. Hiki ndicho alichofanya Said Hussein Mansur, na ambapo kwa vyovyote vile nyuma yake yuko Rais Samia, kwa sababu nilipolalamika hakumtoa kwenye hiyo nafasi, na alipokuja kumtoa akampa ubalozi, wakati hata na sheria walioitunga juzi tu inasema kwamba aliyewahi kuwa mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa wakaipitisha kwa mbwembwe. Mimi nilijua inaniwinda mimi, lakini nilitahadharisha wakati mswada wenyewe unapeleka, nisema hii sheria itawadhalilisha wenyewe. Wamepitisha sheria juzi, mkurugenzi mkuu wa usalama wa taifa hatatakiwa kuwa na nafasi yoyote ya uongozi kisha staafu au kuondolewa kwa nafasi hiyo, lakini hapa tunasikia mmempa ubalozi. Mimi niwaambie, malizaneni na mimi yaishe, nikamateni mimi niishe, yaishe. Wacheni watoto, wacheni, na hamtazuia kuongea, hamtazuia kuongea, hamtazuia, hamtazuia kuongea, hamtazuia. Hapa nimekatisha ibada, nimeona nije niongee kidogo, lakini wale wazee wa kwamba engineer, tuko live Basi dakika chache zijazo nitakuwa live, napita tena eneo hili, napita tena eneo hili. Mwacheni mtoto, nichukueni mimi yaishe, niueni mimi yaishe, nifungeni mimi na mke wangu yaishe, tuueni mimi na mke wangu yaishe, kama kweli yataisha. Bado naendelea kusii na kusema acha inyeshe tuone panapovuja.